Pale NHIF tulikuwa na wezi chungu mzima, na tulikuwa na wezi aina tatu. Kuna wale watu walikuwa wanaiba pesa, wanasema huu ametibiwa ugonjwa wa kwa mfano amputation, kumbe ni homa ametibiwa, na wanakula hiyo pesa. Kuna wengine ambao hawakuiba pesa, waliiba madawa. Unakuta katika hospitali ya serikali, nje ya hospitali ya serikali kuna ma private pharmacies mingi sana, ma chemists zinauza dawa hapo.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Moses Kuria kuweza kufichua siri za NHIF vile pesa zilivyoibiwa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Moses Kuria akiwa upande wa Mombasa ameonekana kuweza kufungua siri za NHIF na SHA, akiweza kusema NHIF ni siri nyingi ambazo zimeweza kuzibwa zaidi na zaidi na serikali. Akiweza kusema kana kwamba kuna watu ambao wamesaidika na NHIF ambao walikuwa waizi wa ndani sana kwenye NHIF, walikuwa wanaiba madawa, wanasafirisha na kuenda kuuza, na akaweza kupeana kwa mfano, ukiwahi ona nje ya daktari ya umma, basi ukiwahi ona clinic hapo nje, ukiwahi ona chemist, basi jua ni hao waizi ama ni madaktari wakubwa ambao wanachukua yale madawa na kuweza kuweka biashara nje na kuweza kuwauzia wagonjwa. Ameweza kufungua kana kwamba ni watu wengi ambao wameweza kushikwa na wizi wa pesa haswa kwenye NHIF system ambayo daktari walikuwa wanatumia kuweza kuwalaghai wananchi, na baadaye mwananchi wa kawaida anaenda nyumbani bila kutibiwa. Ameweza kuongea pia kuhusu pepo chafu ambayo Rais Ruto aliweza kuongea juzi na kuweza kusema hiyo ni pepo ama ni pepo chafu ambayo iliingia NHIF na baadaye kuweza kutojali mwananchi ambaye ni mgonjwa na kuweza kutomjali na kuweza kukimbia ama kuweza kumwacha na kumuibia. Basi ni jambo ameweza kuongea akiwa upande wa Mombasa ambapo alikuwa ana launch the seal na kuweza kusema mambo mengi serikali imejiandaa kupambana na hii pepo ambayo inaonekana iko humu Kenya. Akiweza kumbuka hivi juzi pia Rais Ruto aliweza kusema nchini Kenya kuna pepo chafu ambayo inasumbua zaidi na zaidi, pepo ambayo inapinga maendeleo yake haswa miradi ambayo anaambilia wananchi. Basi pepo inaonekana kuweza kuingia wananchi na kuweza kupinga zaidi na zaidi. Basi Moses Kuria ameongea siri nyingi sana za NHIF akiweza kuwataja watu kadhaa ambao wameweza kushikwa, na haya ndio aliweza kuyasema Moses Kuria.
Jua vile rais alisema juzi, pepo ni mingi. Na sasa hizi pepo hatutazifukuza kutoka Nairobi. Nasikia zingine zimejificha hapa Mombasa. So nimekuja hapa Mombasa kufukuza pepo. Pepo ambazo zinatufanya kupiga kila mradi, hata ile ambao inafaidi wananchi. Kwa hivyo tuko hapa, tutaongea na wananchi. Kama kuna shida, tutasikia shida. Watu wengi wanasema, oh, afadhali NHIF ilikuwa hivi na hivi. Mimi nataka kuhakikishia kwamba SHA ama Taifa Care kulinganisha na NHIF ni kama usiku na mchana. Ni kama usingizi na mauti. Tofauti ni baina bayana. Pale NHIF tulikuwa na wezi chungu mzima, na tulikuwa na wezi aina tatu. Kuna wale watu walikuwa wanaiba pesa, wanasema huu ametibiwa ugonjwa wa kwa mfano amputation, kumbe ni homa ametibiwa, na wanakula hiyo pesa. Kuna wengine ambao hawakuiba pesa, waliiba madawa. Unakuta katika hospitali ya serikali, nje ya hospitali ya serikali kuna ma private pharmacies mingi sana, ma chemists zinauza dawa hapo na hospitali.
Basi hivi juzi pia naye Rais Ruto aliweza kuongea kuhusu pepo chafu, pepo ambayo inaonekana kuweza kuvamia miradi yake haswa miradi ambayo inaonekana kuweza kutimizwa naye, ambapo Wakenya wengi wanaonekana kuweza kusema kana kwamba Rais Ruto ni mtu ambaye Hatimizi miradi yake, ni mtu ambaye pia amekuwa akidanganya wananchi, ilhali Rais Ruto naye amechangia zaidi na kuweza kusema ni pepo chafu, ni pepo ambayo inasumbua Wakenya. Kumbuka wameongea hivi na hivi leo Moses Kuria naye akaweza kuongea, basi wakisema ni pepo ambayo inasumbua, huku Wakenya wakijiuliza, wabunge wote basi wameungana mkono na kuweza kusema ni pepo chafu, huku wananchi wakijiuliza ni pepo gani hiyo na ni hao wafanyi maendeleo ambayo waliwaahidi wananchi wadogo. Ni jambo ambalo ni la kusitikiza zaidi na zaidi. Wabunge ambao tuliweza kuwachagua ni wabunge ambao wanageuka na kusema mambo yao kabla wafanyie wananchi kazi. Haya ndio maneno aliyoweza kuyasema Rais Ruto kuhusu pepo.
Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga.
Kuna wengine walileta uchawi hapa Kenya ya kugawa Wakenya, ya kusema hawa ni shareholders, sijui hawa sio shareholder. Si uliona vile tulinyoa juzi? Si muliona bunge vile tulinyoa yeye? Na mwingine akilete hiyo nyokonyoko ya kusema share sijui nini, wembe ni ule ule. Wembe ni wangapi wanasema mtu akilete ukabila na kugawa watu hapa Kenya tunyoe vibaya? Nione kwa mkono. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sisi tunaona ukiunganisha Wakenya vile unaendelea na ulete Wakenya wote pamoja na Wakenya wakuwe kitu kimoja na kila Mkenya apate haki yake vile unaendesha. Sasa mi naona safari yetu ya Canaan pia itakuwa karibu, Mungu akitujalia. Saa hii tuko kwa safari ya kwenda AU. Kwanza nimeleta salamu ya baba yangu Raila Amolo Odinga. Wangapi mmepokea? Sasa tuko umetuunga mkono kikamilifu katika safari ya kwenda AU. Na hii ya kuunganisha Wakenya, Mheshimiwa Rais, ndio ya kwenda Canaan, Mungu akikubali. Sasa tutafunga mkanda, tuone hapa mbele ukiendesha ndege vile itaenda, kama hakuna turbulence yote, Mungu atafikisha sisi.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.